Leo ni Septemba 25. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Visenti Strambi, askofu. Visenti Strambi alizaliwa tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka 1745 katika mji wa Civitavecchia nchini Italia. Visenti alikuwa mtoto wa mwisho kati ya watoto wanne, ambao kati yao watatu walifariki wakiwa bado wachanga kwa wazazi wake. Baba yake alikuwa mfanya biashara wa dawa za binadamu. Wazazi wake walitekeleza wajibu wao wa kumlea vizuri mtoto wao, ambapo mama yake ndiye hasa aliyemwongoza katika imani ya Kikatoliki na kumfundisha kusali na kuwapenda Yesu na Maria. Wakati Visenti alipokuwa amekosa, mama yake alimsahihisha na kumwongoza kwenye maadili ya tabia njema. Wazazi wake walijua kwamba mtoto wao alipenda kuwasaidia watoto maskini kiasi kwamba wakati mwingine alivua koti lake au viatu vyake na kuwapa watoto maskini. Aliwahimiza hata wenzake kuvaa msalaba na kuelekeza mawazo yao kwa Yesu msulubiwa. Kabla ya kupewa upadre, alienda kufanya mafungo ya kiroho katika nyumba ya shirika la watawa ambao ni wa mateso maarufu kwa jina la Wapasionisti, lililokuwa limeanzishwa na Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Wakati wa mafungo yake, Visenti alipata fursa ya kuonana na mwanzilishi wao. Mafungo yake yalimwingia sana moyoni mwake. Kwa hiyo Visenti alipata fursa ya kueleza zaidi maisha ya watawa hao na hata kuvutiwa na maisha yao. Mwaka 1767 Visenti alipewa upadre kama padre wa jimbo. Lakini mara baada ya upadrisho aliomba ruhusa ya kujiunga na shirika la watawa wa mateso. Uamuzi huo ulikuwa kinyume kabisa cha matarajio ya wazazi wake waliopenda asomee udaktari na au fani nyingine. Shauri kwa kila namna achane na mawazo hayo, lakini Visenti aliushikilia uamuzi wake wa kuwa anataka kuwa mtawa. Basi hatimaye aliingia novisiat mwaka 1768 na mwaka uliofuata akaweka nadhiri zake za kwanza za kitawa. Kazi ya kitume aliyoipewa Padri Visenti ilikuwa kuhubiri. Alikuwa anahubiri sana na kuhimiza ibada kwa Yesu msulubiwa. Akawa mhubiri maarufu na sifa zake zikaenea haraka. Mara nyingi alihubiri mitaani na mara baada ya mahubiri yake watu wengi wakamfuata wakitaka kuungama kwake. Zaidi ya hayo, alikuwa kiongozi wakati wa mafungo ya kiroho. Alizoea kuwahimiza wamisionari kufurahia utumishi wao wa kuokoa roho za watu katika maeneo yaliyosahaulika. Baadaye alichaguliwa kuwafundisha teolojia wanafunzi wa shirika lake na kuwaongoza kiroho. Mwaka 1781 aliteuliwa kuwa mkuu wa kanda ya shirika la watawa wa mateso, na mwaka 1801, ijapokuwa hakupenda, aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Macerata na Torino kule nchini Italia. Baada ya kuwekwa kuwa askofu, kazi yake nzuri iliwafanya Wakristo na mapadri wa jimbo waimarike kabisa kiroho. Matatizo yalianza siku moja alipoamriwa na serikali kuweka kiapo cha uaminifu kwa Kaisari Napoleoni wa Ufaransa, ambaye aliwahi kuitwa sehemu ile ya Italia. Askofu Visenti alikataa kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo alihamishiwa mji wa Milano, mbali na jimbo lake.
Mwaka 1823 alijiuzuru na Papa Leo wa 11 alimteua kuwa mshauri wake wa siri. Kutokana na shughuli zake kuwa nyingi pamoja na hali ngumu alizokuwa amezikabili mahali pengi alikopita, afya yake ilianza kudhoofu, na ilipofika tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka 1824 akafariki dunia. Maisha yake yalikuwa na mwelekeo wa utakatifu katika uaminifu kwa maisha ya sala, kitubio na ufukara. Alikuwa na ibada ya pekee kwa Yesu msulubiwa, Ekaristi Takatifu na Mama Maria. Zaidi mno aliwapenda na kuwahudumia maskini, na alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1950. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 25, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Visenti Strambi, askofu. Hii Mtakatifu Visenti wa Strambi, askofu, utuombee.